Kwa hivyo wanachezanga na tumbo yote iko wapi? Nje. Hauna shughuli na mtu. Haleluya. Hauna shughuli na mtu. Tumbo iko wapi? Bwana sana. Na wengine siku hiyo unakula hata paka mtu unakula chakula moja mpaka tumbo inakuwa nini? Na kwa sio inafika wapi? Lakini huo ni shida. Unaenda kucheza mpira yako vizuri na kwa sio ya mpaka ifikie mahali kwamba wewe ujulikane na mtu ama kwa shule ionekane wewe uko labda kwa daktari atembee upatiwe dawa ya polio ama ya nini ya nini, ama upelekwe hospitalini upatiwe dawa ya nini ya kwashiorkor. Bwana sana. Haleluya. Siku hizo mambo ya dawa ya minyoo, unajua siku hizi hata ukikunywa dawa ya minyoo hujui kama minyoo imetoka ama haijatoka. Siku hizi unajua wewe. Zamani ulikuwa unakunywa dawa, kitu inatoka yote mrefu. Unasikia kitu inatoka ndio hiyo. Mpaka unasikia inakuuma, mpaka unaishika hivi. Wewe toka. Unaiweka pale mpaka unaitoroka. Unasema, "Ai, imetoka kwako kweli." Bwana asifiwe sana. Miaka hiyo Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nyota zetu hakuna kile ilizuia zionekane. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu walijaribu kuzificha lakini zilionekana. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nafika mimi najaribu kuongea mbele ya watu hivi. Mpaka naambiwa wewe nyamaza, unaongea nini? Nyamaza. Bwana sana. Walijaribu kufunikia nyota isifanye nini? Isionekane. Bwana asifiwe sana. Na shetani anakuambia ukisimama mbele ya watu ukijaribu kuongea unasema na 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 na. Unakaa chini. Na wewe ni mwanaume. Tulipookoka. Nakumbukanga siku nyingine tulipookoka, watu wameokoka kwa makanisa, kwa madini hapo, na wamepata mateso kwa hizi dini. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamepotezea kwa hizi dini sana. Bwana asifiwe sana. Bila kujua hata wokovu ni nini. Mimi nimeokoka, baada ya miezi 3 naambiwa naenda kubatizwa. Na sio kuokoka ile kuokoka unaambiwa kwamba ni unakujitolea. Unaambiwa wewe kwa boma hii lazima ufanye nini? Mtu mwenye aokoki kwa boma hii hatuko pamoja. Ikifika Sunday wewe ati useme oh, mimi siendi church. Wapi? Kwa nyumba ya nani? Kwa nyumba ya nani uende church? Mama sasa hivi anakuangalia macho moja hivi, akiinuka hivi wewe kanisani mara moja ndio kwanza kwa wapi? Kanisani. Tulikuwa tunakokanga by fire by four. Na mama ndiye amesema tufanye nini? Hata kama ni ile kujifanya lazima mama ajue umefanya nini? Umeokoka. Bwana asifiwe sana. Wakati huo wa kubatizwa inasemekana tuende kwenye mkesha. Mkesha ambayo unapigwa dramu usiku mzima. Unaomba, unaomba, unaomba na wewe unajua unasemekana kwamba mpige magoti mpaka mshikwe na roho. Upige magoti mpaka mshikwe na nini? Wewe unajua kushikwa na roho ni gani? Hata unajuanga roho ni nani? Inatoka wapi? So unaanguka pale, unajua kuna watu wanavituko na sarakasi. Akianguka tu, akifika tu magoti kidogo ameanguka chini. Sasa akianguka pale aanza kupiga nduru. Inasemekana huyu ameshikwa na roho, acha akapumzike, acha kuomba, kae pale. Sasa mimi nikajikuta mimi nilipiga magoti peke yangu. Wengine wote wameenda. Nikasema kwani kuanguka tu ni kitu gani? Sasa mimi nianguke. Nianguke na nipingirike. Na nikaanguka na nikapingirika. Nikasema wakasema hata huyo ameshikwa na roho kuja pale. Nikawekelewa pale. Bwana asifiwe sana. Sasa inafika wakati wa kutoa ushuhuda, kila mtu aseme wakati ulikuwa ndani ya kushikwa na roho uliona nini? Mwingine akasema mimi niliona chapati. Mimi niliona nyama. Na mimi sasa nikafika zamu yangu, uliona nini? Nikasema kusema tu niliona kuja.
Mimi niliona matunda mingi sana. Pigeni makofi, aliona matunda. Bwana asifiwe sana. So inapofika wakati wa ushuhuda, unalazimishwa kwenda kutoa ushuhuda. Nasema tu Bwana asifiwe sana. Mimi nilipokuwa ninapatishwa nikaanguka, na nilipoanguka nilikuwa na masumuni masumuni hivi, na nilipoona masumuni masumuni hivi nikaona matunda imekuja. Hey! Bwana asifiwe sana. Watu kuimitate ni rahisi sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lakini nyakati hizo zote kwa dini, kile kilikuwa ndani yangu kilikuwa kinafunikiwa kisionekane. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Siku moja watumishi wakaitwa. Bwana asifiwe sana. Hata mimi ndugu mwingine akaniambia, si hata wewe unahubiringi. Wewe ni mtumishi, twende. Sasa mimi nikatokezea na watumishi. Unajua sasa siku hizo, nyakati hizo, wewe hujuangi kutofautisha koti ya mwanamke na ya mwanaume. Umeenda pale wakikomba ya huko, umeenda umechukua koti kwa sababu wewe ulivaa koti wapi? Bwana sana. Unachukua koti ya mwanamke. Unajua koti ya mwanamke inafikanga wapi? Alafu umefunga tai na viatu ya rabas. Umefunga nini? Tai. Watumishi wakiitwa naona wanatokea pale hapo kwa nguo ya mwanamke. Watu wanakuangalia hivi, unasema hata wewe ni mtumishi. Wewe ni mtumishi, unajua maana ya utumishi wewe? Unajua wachungaji wa dini ataweza kutukana wewe. Wewe unajua maana ya utumishi wewe? Toka hapa, kwenda huko. Nikafukuzwa. Na nguo yangu ya mwanamke. Mama basi zangu. Na tai kimoja kipana hivi kinakaa kama ulimi ya ng'ombe. Nikaaibishwa mbele ya watu marafiki zangu. Si ndio? Bwana sana. Nimeaibishwa hata mbele ya wasichana wale. Mpaka wananichekelea sema, mtumishi. Bwana sana. Mpaka wanasema hiyo kanisa hiyo. Hiyo kanisa hiyo naona hata kwenda huko. Mama hata akiniambia siku nyingine amka uende kanisani. Mimi naumwa na kichwa. Bwana sana. Lakini wakati ilifika wa nyota kuonekana, ilionekana. Bwana sana. Ilionekana. Haleluya. Nikaanza kutafutwa. Yule aliyekuwa anatafuta mahali pa kuhudumu sasa anatafutwa na watu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kitambo nyota yako ionekane, lazima upitie mambo. Lazima upitie kudharauliwa. Lazima upitie kutukanwa. Lazima upitiwe kusengenywa na watu.
Amen.
Unaimbanga siku ingine, unaimba, unaimba, unaona umejitolea mpaka unaimba, unaona roho ameshuka. Lakini kuna mtu anamwambia, dada, unaimbanga lakini kuna kisauti kingine unatoanga kibaya. Yaani umeimba watu wamebarikiwa kabisa na ukaona mpaka roho ameshuka, mpaka watu wengine wanajazwa na roho, lakini mtu anakuja kuambia, hiyo kisauti inatoanga unaweza badilisha. Bwana asifiwe sana. Na hajui hiyo kisauti hicho ndio kina mafuta. Hiyo kisauti ndio kina upako. Hiyo kisauti ndio Mungu amekupatia kama chombo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama wewe ni mti wenye matunda, utarushwa mawe. Bwana asifiwe sana. Utarushwa mawe mengi sana. Na ili ujue wewe ni mti wenye mafuta, ni vile mawe yanakuja. Bwana asifiwe sana. Unahepa hii, ingine inakuja pande hii. Unahepa pande hii, ingine inatoka pande hiyo. Unapigwa mawe na marafiki, unapigwa na majirani, unapigwa na watu wa ukoo, mpaka hata ndugu zako.
Bwana asifiwe sana. Yusufu anaambia ndugu zake, mnajua siku moja nitawatawala. Mnajua? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nafikiria Yusufu siku hiyo kama alikuwa Mluya, anaambia, mnajua hapa mimi nitawatawala hapa siku moja. Mluya anasema, mbona kasi lokana? Kamundu kachinga.
Hey.
Ate anasema kwa katatawala hapa. Kanasema katatawala hapa. Na kaonanga tu hivi na kasinya, kananisinya. Akikuja pale akipita pale anasema, angalia kama mtu kanoto. Ya kama mtu kanoto kanafanya nini? Kanaleta ndoto zake za ujinga uji. Mpaka wakaudhika, hawataki kumuona tena. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hao ndio hawataki kukuona, si ndio?
Eh.
Lakini kile kiko ndani yako lazima kifanye nini?
Ionekane. Amen.
Hawataki kukuona, lakini hawezi funikia kile kiko ndani yako.
Amen.
Kitazidi kuangaza.
Amen.
Haleluya. Watajaribu wakifunikie, si ndio? Wajaribu wafanye nini? Wakifunikie. Lakini wakifunika pande hii kinatoa mwangaza pande hii.
Pande hii.
Wakifunika pande hii kinatoa mwangaza pande hii.
Pande hii. Amen.
Bwana asifiwe sana. Hawezi funikia jua. Nani anaweza funikia jua? Hawezi funikia jua. Jua likiangaza, limeangaza. Na wakati wako wa kuangaza ukifika, umefika. Hakuna atakayezuia. Wakati wa mlango wako kufunguka ukifika, unafunguka. Hata watu waweke milango ya chuma, hata watu waweke makufuli gani, wakati wa kufunguka ukifika, umefika.
Amen.
Na utafunguka in Jesus name.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wanakaanga kwao mpaka ndugu zao wanakuambia wewe toka uende ukatafute Bwana. Toka utafute. Mpaka na mama yako anakuambia, we msichana, si utoke huko nje at least wanaume wakuoneko. Wafanye nini? Wakuoneko. Bwana asifiwe sana. Maana wakiona miaka yako wanaona hufai kustahili kuwa wapi? Hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kuna wakati ambao ulikuwa unawaambia unataka kuolewa, na kuambia wewe hiyo ujinga wacha, miaka yako haijafanya nini? Wanakuweka wapi? Lakini nafika wakati ukifika hata hao wanakufukuza wanakuambia fanya nini? Toka. Toka. Bwana sana. Na mimi nashukuru wakati mwingine kufukuzwa kwingine unafukuzwanga ndio uende kwa baraka zako.
Amen.
Haleluya. Kuna kufukuzwa kwingine unafukuzwanga ndio uende kwa baraka zako.
Amen.
Kuna mtu yuko Nairobi kwa sababu alikosana na ndugu zake. Akatoka ushago. Si ndio? Na alipokuja Nairobi, Nairobi ikampa kibali. Bwana sana. Na alipokanyaga Nairobi, Nairobi ikamfungulia milango. Haleluya. Akawa yeye ndio mwenye kupea watu nafasi. Akawa yeye ndio mwenye kufungulia watu milango. Hata wale ndugu zake ambao walikuwa wanamwambia wewe toka hapa, wewe si wa familia hii, wewe si mmoja wetu, hao ndio wa kwanza kumwambia tutafutieko kazi.
Amen. Uh-huh.
Nasikianga, wanasema nasikianga natafutianga wengine kazi, hata sisi tutafutieko kazi. Na wanasahau ndio walikufukuza. Bwana asifiwe sana. Uliza mwenzako unasikia message?
Naisikia.
Si ndio? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna mwingine hapo walikuwa wanang'ang'ania shamba, wanapigana ndugu yake karibu wakatana na shamba. Ndugu yake akamfukuza wapi? Kwa hiyo kashamba nusu eka. Akatoka huko, Mungu amemfungulia milango, ako na maekta ya shamba.
Amen.
Kama angezidi kukaa hapo, kama angezidi kurevenge, Kama angezidi kurevenge, angekuwa hana kitu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Unajua wakati mwingine inafikanga mahali unafukuzwa mahali unapelekwa kwa baraka zako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna mwingine labda wewe unaendanga unahubiri kanisani, unahubiri mpaka unachoma wachungaji. Hallelujah. Unahubiri mpaka wachungaji wanachomeka. Wanakaa kikao na inasemekana ufukuzwe kanisa. Na wanasema huyu, na wanakutangaza na wanakuita kikao, wanasema kuanzia leo hatutaki kukuona wapi? Kwenye kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Unaenda mahali pengine, unahubiri, unapendwa mpaka na mchungaji, unapendwa mpaka na askofu, unapendwa mpaka na kila mtu.
Amen.
Haleluya. Walikufukuza mahali pale ndio uende kwa baraka zako. Ndio naambianga watu sometimes unakataliaka mahali ambapo Mungu hataki ukue. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipoenda kuhubiri, kuna sehemu alienda watu wakamkataa, si ndio? Si aliondoka akaenda sehemu nyingine, na alipohubiri wakamkataa, si alienda sehemu nyingine mpaka sehemu waliomkubali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kama ulikosa kibali Nyarugunga, ukapata kibali Nairobi, si ndio? Ukakosa kibali Nyamira, kila mtu anakuita mchawi, si ndio? Ulipokuja Nairobi unaitwa pastor. Huko wanakujua wewe ni mchawi.
Mchawi.
Nairobi unajulikana wewe ni pastor.
Pastor mbarikiwe.
Wewe ukikuja Nairobi useme kuna mchawi mmoja natafuta hapa, anamwambia hapa hatujui mchawi. Hapa tunajua
Pastor.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo walikuweka majina ambayo si yako, lakini umeenda sehemu ambalo jina lako linakuja automatically. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kuna watu walijulikana kama wezi, si ndio? Walijulikana kama wezi, lakini wakaenda sehemu ambao walipata kibali.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Na sehemu hiyo wanajulikana kama investors.
Investors.
Wenye anaandika watu.
What?
Uende kutafuta mwizi pande hiyo, wewe utachomwa. Wewe utawekwa nini? Tai. Uende kusema yule mtu alikuwa mwizi, naambiwa wewe ndio mwizi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo anasemanga usipopendwa hapa Kiroka, utaenda Mukuru kwa Reuben ufanye nini?
Upendwe.
Usipopenda Mukuru kwa Reuben, utaenda Utawala na utawale.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amen.
Unaweza kataliwa Nairobi, uende Mombasa. Na ukienda Mombasa upate kibali Mombasa.
Amen.
Kila mtu kuna mahali ambapo nyota yake inaonekania.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna wengine nyota zao zinaonekania Mombasa. Uko hapa lakini nyota yako inaonekania Mombasa. Kuna mwingine uko hapa lakini nyota yako inaonekania Kisumu.
Amen.
Ukienda Kisumu maisha yako inafanya nini?
Nang'ara.
Inang'aa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio nasemanga ya kwamba kila mtu Mungu anajua nyota yake iko wapi. Na anajua majira ya nyota kung'aa. Kama ni wanawake, kuna wengine anasema nyota yako itang'aa wakati utaolewa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wakati wewe mwekali utatoka huko sehemu ya kule kunaitwa na gani? Wewe Ukambani, nipatie majina Ukambani.
Makueni.
Kule Kalasa. Umetoka kule Kalasa uolewe Kisumu. Uko Kalasa ulikuwa nakaa kama mtu atakamina mgongo hivi.
Ukiangalia watu wanakuhurumia. Ni vile umechomwa na jua. Bwana asifiwe sana. Umechomwa na jua, jua limekutafuna, ngozi imekauka, hata mafuta ya kupaka na kuna ni shida. Maji ya kunywa ni shida. Bwana asifiwe sana. Unaenda Kisumu mahali karibu na bahari, si ndio? Karibu na bahari. Ukitaka kunywa ya chumvi, ukitaka kunywa fresh, ukitaka wanyama wenye wako ndani ya maji, ukitaka wenye wako nje ya maji.
Nakula.
Bwana asifiwe sana. Kauso kanaru. Bwana sana. Sehemu iliyokuwa imejikunja hivyo na pengine ni kunyama ilikuwa imekosekana, nyama inamea. Unakaa straight. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ukirudi Ekalasa, ukifika huko kila mtu anakaa chini anauliza, huyo mtu ni kama nimemuona, mbona mjua? Sura inakaa kama msichana wa fulani, lakini mwili si yake. Hallelujah. Wachawi wazingira area yenu, utaonekana.
Amen.
Hata waweke fensi ya mawe utaonekana. Hata waweke fensi ya moto utaonekana. Hata wachimbe mashimo makubwa utaonekana, maana majira yako ya kuonekana yamefika. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Kuna watu wako hapa lakini wataonekana Amerika. Wataonekana Amerika in Jesus name. Hallelujah. Kuna watu wako hapa wanatembelea kwa miguu. Bwana asifiwe sana. Wanatembelea kwa miguu. Bwana asifiwe sana. Hata kupata fare ya gari ni ngumu. Lakini siku ya leo nasikia sauti ikisema ya kwamba kuna watu watakuwa wanatembelea angani. Anakaa tu hivi anasema, book for me a flight to Amsterdam by 8 p.m. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na anaambiwa no, kuna nafasi ya 3 p.m. Is it good for you? Of course, yes. Of course, yes. Not bad. Of course, yes. Na anaenda kwenye anataka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hata kama watu wa kwenu walijaribu kukufunikia usionekane, lakini majira yanapofika ya kuonekana, utaonekana. Hallelujah. Utaonekana kwenye meli, utaonekana kwenye ndege, utaonekana kwenye magorofa makubwa, utaonekana kwenye magari makubwa, kwa sababu majira yako ya kuonekana yamefika.
Amen.
Kila kizuizi kinaondoka in Jesus name.
Amen.
Kila kizuizi kilichokuzuia usionekane, Bwana anakiondoa in Jesus name. Kila wachawi waliopanga laini kwenu wakasema huyu hataonekana, huyu hataonekana, huyu hataonekana, lakini Bwana anasema majira yako yamefika, majira yako yamefika, majira ya kuonekana yamefika, majira ya kupendwa yamefika, majira ya kuolewa yamefika, majira ya kuoa yamefika, majira ya kunawiri yamefika, majira ya kujenga nyumba yamefika, majira ya kuendesha gari yamefika, majira ya kwenda ng'ambo yamefika. Majira hayo ambayo watu walijaribu kuyazuia, Bwana ameondoa kizuizi katika jina la Yesu. Tembea katika majira yako, simama, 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 tembea kwenye majira yako, tembea kwenye majira yako, tembea katika majira yako, tembea kwenye majira yako, tembea kwenye majira yako, kwenye majira yako, majira ya kunawiri, majira ya